Si Uganda na Kenya si Tanzania. Ulienda pale Tanzania, yule mama akakupea advice eti ukuje uue sisi maGen Z. Ukaenda pale Uganda, yule mzee mwenye anaelekea mbinguni yule akakupea advice ati ukuje utusumbue sisi kama Wakenya. Mimi nataka nikwambie hivi, William Ruto, sisi Wakenya si wajinga, tumesoma tu kama venye wewe pia ulisoma. Ukijaribu kuzima internet ama uzime hizi ma TV stations eti Wakenya wasione venye election result inaenda, tutalambana, tutavurugana na tutanyoroshana. Unasemanga ati sisi watu hawana akili. Wewe ndio hiyo siku utajua kumbe wewe ndio unanga akili. Hivyo ndio siku utajua hivyo. Sisi kama watu one term, ukifunga Facebook tuko TikTok, ukifunga TikTok tutakuwa X, ukifunga X tuko YouTube. Kila mahali tutalambana, tutanyoroshana. Hata uamue kuzima TV zote, sisi wenyewe tunajua mahali tutapata TV zetu, tunajua mahali tutapata TV zetu. William Ruto, lazima utulinde na lazima utuheshimu sisi kama Wakenya. The government inafaa kuprotect its people, si ati serikali ndio inataka kutuhangaisha sisi kama Wakenya. Hatutakubali hii ujinga kama hii yenye inaendelea katika nchi yetu. William Ruto lazima atuheshimu, lazima atuheshimu. Sisi tumechoka na mambo ya ukoloni mambo leo ya William Ruto yenye William Ruto anatuonyesha. Sisi tumechoka na hii serikali ya dhalimu, serikali ya kikatili. Sisi tumechoka nayo. Alafu unapata Waluhya wengine na Majaluo wengine hapo wanakuja hapa kusupport William Ruto. Mimi venye niliwaambia, Jaluo mwenye mama yake alikuja na yeye ndiye atasupport William Ruto. Hatuwezi support William Ruto, hatuwezi support serikali inatukandamiza. Hatuwezi support serikali yenye inatuibia usiku na mchana. Sisi kama Wakenya tumekataa. Nikiingia kwa mambo ya ODM na mambo ya William Ruto mwenye atachukua presidential candidate. William Ruto, hata uchukue Kithure Kindiki. Ukichukua Kithure Kindiki utaanguka kuliko venye utachukua Gladys Wanga. Ukichukua Gladys Wanga utaanguka kuliko venye utachukua Oparanya. Ukichukua Oparanya utaanguka kuliko venye utachukua yule mzee mwenye akikuwa kwa meeting analala, analala, anakaa kama mtoto mdogo, Oburu Odinga. So William Ruto, wewe mwenyewe hauna otherwise. Uende left imefungwa, uende right imefungwa, uende central imefungwa, kila mahali imefungwa, na wewe hauna otherwise. Hauna otherwise. Wacha kutudanganya hapa na mambo ya affordable housing. Unatujengea affordable housing huku unaamuru mapolisi wako wapige watu risasi, watu hawezi panda mastairs. Hakuna haja utujengee, hakuna haja utujengee mastadium. Hakuna haja utujengee barabara. Unatujengea barabara na mapolisi wako wanaua watu, hizi mabarabara za kusafirisha maiti kwenda Western na Nyanza. Ha? Hatutakubali mambo kama hii. Hakuna haja utujengee hizi vitu zote unatujengea. Sisi Kenya tunataka lazima uprotect life of Kenyans. Na kama huwezi tuheshimu, sisi pia hatutakuheshimu. Asante sana.
Na uende ujenge nyumbani.